Karibuni sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia, na tukiomba unyenyekevu utujalie ili tuliyokukirimia ila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la busara na kutuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mwenyezi wa milele. Mwenye furaha na sifa kwetu, lakini sifa hii ni kwa njia unazokuimbia kwa shukrani, maana hakutosheki na sifa ulizotusifu, bali unatufaa sisi tupate wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao, yaani ya wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kutambua nia ya kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaokuwa mwili na damu ya mwanao kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu bwana huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri.